Nairobi Mike Mbuvi Sonko amewakosoa wanasiasa ambao wamekuwa wakikashifu hatua yake ya kuasi muungano wa Azimio One Kenya na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, Sonko amesema kwamba ana hali ya kikatiba kuamua mwelekeo wowote wa kisiasa atakaochukua. Shadrack Kareria ametuandalia taarifa hii.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, Sonko amewataka wafuasi wake katika kaunti hiyo ya Mombasa kumuunga mkono mwaniaji ugavana kwa chama cha UDA Hassan Omar.
Haki yangu ya kisiasa kujiunga na Hustler Nation, kusema mahali niliwachia kisiasa, huyu ndugu yangu Hassan Omar aendelee kuwa governor wa Mombasa. Nation kwa siasa iliyokomaa, sija kuja hapa kutokana na Stephen Kalonzo Musyoka wala Uhuru Kenyatta. Nitapea heshima Kalonzo Musyoka kwa kunishikilia wakati niko na shida zangu. Nitapea heshima Uhuru Kenyatta, tunamtakia mema, anapoenda nyumbani tutamuombea Mungu. Hatuna shida na yeye. Shida, we want change in Mombasa. Shida, we want Deputy President William Samoei Ruto to be the next president of the Republic.
Aidha, Sonko ameitetea hatua yake ya kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza baada ya kuasi muungano wa Azimio, akisema kuwa ana haki ya kisheria kuchukua uamuzi huo.
Kwa sasa nimekubali kuwa nje. Kwa hivyo Azimio wachaneni na mimi nikiwa nje. Wakati wa vitisho kwa siasa ya Kenya umepitwa na wakati. Nimesema Hassan Omar, mimi, supporters wangu wote tutamsupport akuwe the next governor of Mombasa. Na sirudi nyuma, whether niko na kesi EACC, whether kuna DPP, whether sijui nini, hatujali. Hiyo ndio uamuzi wangu na ni haki yangu.
Mbunge wa Nyali Mohamed Ali pamoja na Hassan Omar wameipongeza hatua hiyo ya Sonko, huku akitaja kuwa nguvu mpya kuzisukuma ajenda za naibu wa rais William Ruto.
Mimi niko na imani kwamba hichi kiti cha ugavana tarehe 9 mwezi wa 8, kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya raia wa Mombasa, tutaweza kuibuka washindi wiki ijayo ya inshallah. Kwa hivyo, na nyote mnajua ushawishi wa Mike Sonko, ni rafiki yangu kuanzia tuwe Senate. Nilimwambia juzi alipotangaza.
Kuzungumzia yale yaliyojiri Ijumaa na Jumamosi pale uwanja wa Mbuzi Kongowea. Na jana tuliweza kufanya mkutano na asasi zote za usalama hapo Uhuru na Kazi, na tukaweza kuweka bayana mahala ambapo matatizo yako. Tatizo kubwa zaidi na ambaye County Commissioner anaogopa kugusa na ambaye Regional Commissioner Elungata anaogopa kugusa ni tatizo la anayefadhili haya magenge ya majambazi. We made a truce yesterday.
Shadrack Kareria, Look Up TV.